Bwana, tuna taarifa hapa ambazo zinatokea pale katika taifa la Urusi ambalo linahusiana na masuala ya nyuklia, ambapo Urusi wametangaza tangazo jingine ambalo linahusiana na masuala ya silaha za nyuklia. Lakini tunapewa nguvu ya kutosha kabisa na PMP Company Limited, mabingwa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa. Lakini kwa wale ambao mnahitaji ramani za nyumba, wale ambao mnahitaji kuweza kujengewa vyoo ambavyo havijai kabisa kabisa na kwa bei rahisi sana, unaweza ukapiga simu sasa hivi 0768643243, wanapatikana jijini Dar es Salaam. Lakini pia wao wanatumia gharama zao katika ujenzi baada ya kuwa mmeingia makubaliano na kusaini mkataba wa kufanya ujenzi huo. Piga simu sasa hivi na uambie namba umepewa na mzee Alex Guido Mvinge, na hapo mtakuwa mnaingia kwenye makubaliano mazuri ya ufanyaji wa kazi. Sasa bwana, twende moja kwa moja pale nchini Urusi ambapo tutakutana na taarifa moja ambayo inahusiana na kile ambacho kimetangazwa na serikali ya Urusi ambayo imejiondoa katika makubaliano ya usafishaji wa nyuklia. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametia saini amri ya kujiondoa rasmi kwa Urusi katika makubaliano ya kimataifa ya kitu kinaitwa Multilateral Nuclear Environmental Program in the Russian Federation MNEPR, au kwa Kiswahili kisichokuwa rasmi ni mpango wa nyuklia wa mazingira wa pande nyingi MNEPR. Ifahamike, MNEPR ni mpango wa kimataifa ambao uliundwa ili kuwezesha ushirikiano na msaada katika masuala ya usalama wa mafuta ya nyuklia ambayo yametumika pamoja na usimamizi wa taka za mionzi ambazo zinatokana na nyuklia. Amri hiyo pia inajumuisha kusitisha itifaki kuhusu madai, mashauri ya kisheria pamoja na msamaha wa uwajibikaji wa kifedha chini ya makubaliano hayo. Makubaliano hayo ambayo yalisainiwa mwaka 2003 na Urusi pamoja na baadhi ya nchi wanachama wa Organization for Economic Cooperation and Development OECD au shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo, yalilenga kuweka msingi wa muda mrefu wa ushirikiano wa kimataifa katika kushughulikia changamoto ya kuteketeza manuali za nyuklia ambazo zimekwisha kutumika na meli zilizopo kwenye matengenezo kaskazini magharibi mwa Urusi. Lakini pia yalihusisha usafishaji wa maeneo ya kuhifadhi mafuta ya nyuklia ambayo yametumika. Sasa kwenye makubaliano hayo ambayo yamezihusisha nchi kama Ubelgiji, Uingereza, Ujerumani, Denmark, Uholanzi, Norway, Marekani, Finland, Ufaransa, Uswidi, Umoja wa Ulaya pamoja na Benki ya Ulaya ya Ujenzi wa Maendeleo EBRD na Jumuiya ya Nishati ya Atomiki ya Ulaya. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imebainisha kwamba ushirikiano chini ya makubaliano hayo ulisitishwa kati ya mwaka 2015 na 2017. Mwezi uliopita, mswada uliowasilishwa katika bunge la pale Urusi State Duma ukipendekeza kujiondoa katika makubaliano hayo. Wabunge wa Urusi walisema kwamba hatua hiyo haitakuwa na athari mbaya kijamii, kiuchumi, kifedha au vinginevyo. Kimsingi, mkataba au makubaliano hayo yamepitia katika historia na matukio yenye changamoto kubwa, kwa sababu mwaka 2003 kama nilivyowaambia, waliingia makubaliano hayo ya MNEPR, walitia saini. Mwaka 2015 mpaka 17 ushirikiano wa kimataifa ulianza kufifia huku baadhi ya miradi ikisitishwa. Mwaka 2024 Rais Vladimir Putin ametangaza kujiondoa rasmi kwa nchi hiyo katika mpango huu wa MNEPR, akifuta pia itifaki ambazo zinahusiana na madai ya kisheria pamoja na msamaha wa kifedha chini ya makubaliano hayo. Sababu za kujiondoa, serikali ya Urusi imesema kwamba wamejiondoa, lakini kujiondoa huko hakutakuwa na athari mbaya za kijamii, kiuchumi pamoja na kifedha katika taifa hilo. Hata hivyo, wachambuzi wanaona hatua hiyo ni kama ishara ya kuzorota kwa ushirikiano wa kimataifa na kubadilika kwa vipaumbele vya Urusi katika sera zake za nyuklia na mazingira. Na mtakumbuka mwaka huu pia Urusi walibadilisha ile kitu inaitwa nuclear doctrine, ambapo walibadilisha zile sheria kwamba sasa wao watakuwa na sheria zao wakiamua kutumia hizo silaha za nyuklia. Kimsingi ni kwamba pengine watu wanaweza wafae wasijue kwamba labda kunaweza kuwa na umuhimu gani kwa huo mpango wa MNEPR kwa dunia. Mpango huu ulikuwa ni moja kati ya mpango ambao ulikuwa unaonyesha jinsi nchi mbalimbali zinavyoweza kushirikiana kushughulikia changamoto za nyuklia na mazingira. Kusitishwa kwa ushirikiano huu kunaacha maswali juu ya hatima ya usalama wa nyuklia na athari za kimazingira katika maeneo ambayo yameathirika zaidi. Lakini hapa ninajua watu wengi mtakuwa mnajiuliza, Urusi inaweza kuwa inajiandaa na nini baada ya kusitisha mashirikiano hayo na mataifa ambayo waliingia nayo makubaliano? Hapa huenda Urusi inaweza ikawa inaashiria maandalizi ya nchi hiyo kuelekea kwenye mwelekeo fulani wa kimkakati, kijeshi na kiuchumi. Hii inaweza kuwa na maana tofauti kulingana na mazingira ya sasa na ya kisiasa pamoja na kijiografia. Sasa mimi nimejaribu hapa kufuatilia kwa kina zaidi tuweze kujua pengine huenda Urusi wanahitaji nini. Kwanza, huenda Urusi wanataka kujitegemea katika usimamizi wa nyuklia pamoja na mazingira. Binafsi ninaona kama Urusi inaongeza uwezo wake wa ndani wa kusimamia taka za nyuklia pamoja na mafuta ambayo yametumika. Hii inaweza kuwa sehemu ya juhudi za kupunguza utegemezi kwa mashirika ya kimataifa au nchi za magharibi, hasa baada ya uhusiano wao kuzorota kutokana na vikwazo vya kiuchumi na vita ya Ukraini. Lakini pili, kujiondoa kwenye makubaliano kama MNEPR kunaweza kuwa kunamaanisha kwamba Urusi ina mpango wa kutumia teknolojia zake za ndani au kushirikiana na nchi ambazo sio sehemu ya OECD. Lakini pia inawezekana pia huenda Urusi tayari wamebuni teknolojia yao ambayo hawataki nchi nyingine yoyote ijue. Ndio maana wanataka wakate kabisa mazoea haraka wakati huu ambapo kuna changamoto za dalili za moja kwa moja za kutokea kwa mapigano ambayo yanaweza yakawa yanatumia silaha za nyuklia. Lakini jambo jingine, huenda Urusi wanataka kuimarisha jeshi pamoja na sekta ya nyuklia katika taifa hilo. Kumaanisha nini? Hapa namaanisha kwamba huenda Urusi inaweza kuwa inaweka mkazo zaidi kwenye matumizi ya teknolojia ya nyuklia kwa madhumuni ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na kuendeleza silaha mpya za hali ya juu kama makombora ya hypersonic. Lakini hii pia inaweza kuwa sehemu ya mkakati wake wa kukabiliana na nchi za magharibi, hasa katika muktadha wa vikwazo vya kijeshi pamoja na kiuchumi ambavyo vimewekwa na hizo nchi za kimagharibi. Lakini hapa pengine Urusi huenda wanaonesha ulimwengu msimamo wa kisiasa pamoja na kidiplomasia, maana hatua hii inaweza kuwa ni ujumbe wa kisiasa kwa nchi za magharibi kwamba Urusi haitashirikiana tena katika mipango ambayo inaegemea au inategemea vipaumbele vya nchi hizo. Lakini pia inawezekana kuwa huu ni mkakati wa kidiplomasia wa kushirikiana na washirika wengine kama China na India au Iran katika masuala ya nyuklia pamoja na mazingira. Lakini pamoja na mambo mengine, labda Urusi wanajitayarisha kwa changamoto za kijiografia pamoja na mazingira. Urusi inaweza kuwa inaangazia au inatazama changamoto za kimazingira zinazotokana na shughuli zake za nyuklia, hasa katika maeneo kama Siberia pamoja na kule Arctic. Na kwa kujitoa katika huo mkataba wa MNEPR, Urusi inaweza kuwa inataka kufanikisha miradi ya mazingira kwa vigezo vyake au kwa usaidizi wa washirika wasiokuwa wa magharibi. Na hapa naona nitafafanua kidogo hapo chini. Lakini pia Urusi huenda wanahitaji kuimarisha sekta ya nishati, kwa sababu kujiondoa katika makubaliano haya kunawezekana kunahusiana na mipango ya kutumia taka za nyuklia au mafuta yaliyotumika kama chanzo cha nishati mbadala, kwa mfano kupitia vinu vya nishati ambavyo Urusi wamesema wanavitengeneza na vitatumika katika kizazi kijacho. Hii inaweza kuwa sehemu ya jitihada za kupunguza athari za vikwazo vya magharibi kwenye sekta ya nishati na uchumi wa Urusi kwa ujumla wake. Sasa hatua hii pia inaweza kuwa ni sehemu ya mkakati mpana wa kujitenga na mashirika ambayo yanaongozwa na nchi za magharibi. Urusi inaweza kuwa inatafuta njia mbadala za kushirikiana na washirika wake wa jadi kama vile China, Iran pamoja na mataifa mengine yaliyopo katika ule muungano wa BRICS na yanamiliki silaha za nyuklia. Na hapa naomba nifafanue kidogo tunapozungumzia mataifa ambayo yapo kwenye ule muungano wa BRICS na yanatumia silaha za nyuklia. Hapa naomba niweze kuwafafanulia kidogo. Ifahamike kwa hivi sasa Urusi ipo katika ule mpango mkubwa zaidi wa kuona yale mataifa washirika wake wanahitaji kuwa na nguvu kubwa zaidi, nguvu kubwa katika swala zima la teknolojia, nguvu kubwa kwenye swala zima la nishati, nguvu kubwa kwenye swala la uchumi, nguvu kubwa kidiplomasia pamoja na maeneo mengine. Sasa kundi la BRICS ambalo linahusisha Brazil, Russia, India, China, South Africa, ambazo hizo ndio waanzilishi wake, lakini baadaye tuliona mataifa kama Argentina, Saudi Arabia, Misri, Iran, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu zilijiunga na Urusi na kuwa mwanachama wa BRICS. Kwa hiyo kwenye zile nchi ambazo zipo kwenye muungano wa BRICS zipo ambazo zinamiliki silaha za nyuklia, na hapa tunataja taifa kama la Urusi lenyewe, lakini pia tunataja taifa kama la China, tunataja taifa kama la India ambazo hizi zinamiliki silaha za nyuklia. Taifa kama la Urusi pamoja na China zenyewe zinamiliki silaha za nyuklia kwa mujibu wa mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia unafahamika kama NPT. Lakini pia taifa kama la India lenyewe linamiliki silaha za nyuklia, lakini wao wapo nje ya huo mfumo wa NPT. Brazil ni taifa ambalo halina silaha za nyuklia, lakini South Africa ni taifa ambalo halina silaha za nyuklia, lakini lilikuwa nazo kipindi cha nyuma, baadaye wakaamua kuzibomoa. Unanielewa? Sasa kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Urusi pengine wanahitaji kushirikiana mataifa kama China, mataifa kama India kwa ajili ya kukuza matumizi ya hizo silaha za nyuklia, kwa sababu mataifa kama ya Irani na yenyewe tunaona yana mashirikiano makubwa sana na Urusi. Saudi Arabia haina silaha za nyuklia, lakini ni mwanachama wa mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia. Lakini pia Irani yenyewe haina silaha za nyuklia, lakini wao wana teknolojia ya nyuklia, lakini pia imekuwa chini ya udhibiti wa kimataifa kupitia mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia. Ukitazama Saudi Arabia haina silaha za nyuklia, lakini Saudi Arabia yenyewe tayari imeshaonesha mpango au nia ya kuendeleza mpango wa nyuklia kwa matumizi ya amani. Umoja wa Falme za Kiarabu hawana silaha za nyuklia, lakini yenyewe inasimamia moja ya program za nyuklia za amani ambazo zinaongoza duniani kwa kutumia teknolojia kwa ajili ya uzalishaji wa nishati. Mataifa kama Argentina yenyewe haina silaha za nyuklia, lakini Argentina ni mwanachama wa NPT. Ukitazama mataifa kama Misri haina silaha za nyuklia, lakini Misri pia ni mwanachama wa NPT. Ukitazama mataifa kama Ethiopia, Ethiopia haina silaha za nyuklia wala haina teknolojia ya nyuklia, ila ni mwanachama wa NPT na inamiliki mpango wa nyuklia wa kiraia ambao umeendelezwa. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Urusi wamejiondoa katika huo mkataba, unaweza kuona kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho Urusi wanakitazama kwa ukubwa zaidi. So kujiondoa kwa Urusi katika MNPR kunaonesha kwamba nchi hiyo sasa hivi inaangazia zaidi maslahi yake ya kitaifa na kuimarisha uhuru wake katika usimamizi wa hizo silaha za nyuklia, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa muda mrefu. Hatua hii inaweza kuwa na athari kwa usalama wa nyuklia, ushirikiano wa kimataifa na mazingira ya kijiografia, hasa katika ukanda wa Arctic pamoja na kaskazini magharibi mwa Urusi. Na ifahamike, usimamizi wa taka za nyuklia pamoja na mionzi umekuwa ukisimamiwa na sheria pamoja na mikataba mbalimbali ambayo inalenga kuhakikisha usalama wa binadamu pamoja na mazingira yake. Sheria hizi ni pamoja na ile sheria za kimataifa kama ule mkataba wa usalama wa nyuklia ambao unafahamika kama Convention on Nuclear Safety CNS, ambao huu unadhibiti usalama wa vinu vya nyuklia na kuhakikisha hifadhi ya taka za nyuklia inafanyika kwa njia salama, na unasimamiwa na shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA. Kuna ule mkataba wa usimamizi salama wa taka za nyuklia, Joint Convention on Safety of Spent Fuel Management and on Safety Radioactive Waste Management, unashughulikia usimamizi salama wa taka za nyuklia pamoja na mafuta yaliyotumika. Lakini pia kuna ile itifaki ya Montreal pamoja na Kyoto, lakini huu haihusu moja kwa moja taka za nyuklia, lakini pia imekuwa ikishughulikia uchafuzi wa mazingira. Kuna sheria za kimataifa kama vile sheria za Marekani, Atomic Energy Act ya mwaka 1954, kuna Nuclear Waste Policy ya mwaka 1982 zenyewe zinasimamia uzalishaji, usindikaji na uhifadhi wa nyenzo za nyuklia, lakini pia inahusisha pia uhifadhi wa muda mrefu wa hizi taka za nyuklia. Kuna zile sheria za Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umekuwa ukiweka maelekezo ikiwemo ile Directive 2011/70 Euratom ambayo inaweka vikwazo vya usimamizi wa hizi taka za nyuklia kuhakikisha kwamba mataifa yote ambayo yanamiliki silaha za nyuklia yanakuwa na uwajibikaji fulani. Kuna sheria za Afrika ikiwa ni pamoja na Tanzania, mkataba wa Pelindaba kwa maana ya Pelindaba Treaty Afrika inajihusisha na usimamizi wa nyuklia kwa amani ili kuhakikisha usalama wa nyenzo za nyuklia. Tanzania na sheria za nishati ya Atomic Energy Act ambayo inasimamia matumizi ya usalama wa nyenzo za nyuklia. Kwa hiyo Tanzania na yenyewe ipo kwenye huo mkataba na ndio maana wapo kwenye ile IAEA kama wanachama wa mataifa ambayo pia yana uwezo mkubwa sana wa kuwa na uzalishaji wa hizo nyuklia. Kwa hiyo hili ninaliona binafsi kama ni tangazo jingine la Urusi kuelekea kwenye dalili ambazo sio nzuri sana, maana tunakumbuka Urusi walijiondoa kwenye ule mkataba wa usimamizi wa zile silaha za nyuklia, yani matumizi ya silaha za nyuklia, wakaanzisha sheria zao. Sasa hivi wamejiondoa kwenye mkataba. Kwa hizi ni dalili za moja kwa moja kwamba huenda tulipo sio pazuri sana ukiangalia na kule tulikotoka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.